Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Hapa Igumbilo sio mgeni. Tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka huu nilikuwa hapa. Kama mtakumbuka, kulikuwa na wale madereva waliokuwa wana beti, wanafukuzana wale kwamba nani awe wa kwanza kuingia hapa. Mnakumbuka nilifika hapa na mliona nilichowafanya. Niliwakamata hapa hapa nikawapiga pingu na kuwaweka ndani, na wale wote tumefungia leseni zao. Sasa hivi hawako barabarani. Ili nataka kuwakumbusha tu. Lakini vile vile mtakumbuka nilikuwa hapa kwenye ile ajali iliyotokea Kitonga. Basi liliacha njia na kupindukia kule na kuua Watanzania. Na leo niko hapa. Niko hapa katika kufuatilia maelekezo niliyoyatoa ili kuhakikisha kwamba tunakuwa salama barabarani. Nilichoelekeza ni kuhakikisha kwamba madereva wote ambao hawafuati sheria wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Na niwaambie kwamba hizi hatua zinaendelea kuchukuliwa. Kwa sasa hivi kwa hapa mkoa wa Iringa, jumla madereva 19 wamekamatwa kwa sababu ya mwendo kasi, kuovertake ovyo na kufuata alama na michoro ya barabarani. 16 wako ndani, watatu tayari tumeshafungia leseni zao. Mnanisikia? Lakini operation hii inaendelea nchi nzima. Tunafanya operation hii ili kuhakikisha kwamba tunakuwa salama. Mkoa wa Morogoro pale tayari madereva 15 wa mabasi wako rumande. Tumeshawapeleka mahakamani, wako rumande, na wengine tunaendelea na kesi zao. Mkoa wa Pwani zaidi ya madereva 15 wa mabasi tumewakamata, na wenyewe tunaandaa utaratibu wa kuwapeleka mahakamani. Sasa nimeyasema haya kwa nyinyi madereva hasa wa mabasi, muweze kunielewa. Sasa hivi hatutaki ajali, tunataka Tanzania iwe salama. Mnajua sasa hivi tuko kwenye uchaguzi, watu wako kwenye kampeni. Watu sasa hivi wanasikiliza sera ili waweze kuwachagua viongozi wanaofaa. Hatutaki tena watu badala ya kusikiliza sera waanze kusikiliza ajali. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mnanielewa? Hatutaki ajali. Na niwaambie kabisa kwamba jeshi la polisi tumejipanga kweli kweli. Tumejipanga maeneo yote mpaka barabarani. Mimi sasa hivi napita mikoani kote. Nilikuwa Mtwara, nilikuwa Lindi, nilikuwa Rufiji, nilikuwa Pwani, nilikuwa Morogoro, nilikuwa Dodoma, nilikuwa Singida, nilikuwa Babati. Leo niko hapa, niko Iringa na naendelea na mikoa mingine. Kwa hiyo muda wote mimi niko barabarani. Usiku na mchana nitakuwa barabarani kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri. Hatutaki ajali sasa hivi. Wazi.